Naitwa Yusuf Nguya, kocha wa Madenge FC. Maandalizi yote nadhani mazoezini tumeshamaliza maandalizi, tumejipanga kushinda mchezo wa leo. Leo wategemea ushindi tu. Furaha kama kawaida, Madenge timu ya ushindani.
Mechi ya leo dhidi ya Madenge ni mechi ngumu, lakini tumejiandaa kwa sababu hatutaki kurudia makosa ambayo tumeyafanya kwenye makundi, kwa sababu kwenye makundi hatukufanya vizuri. Tulianza kwa kufungwa na draw, tuliingia kama best losers. Kwa hiyo kama unavyojua hatua iliyofikia 16 bora ni ya mtoano, ukifungwa unatoka. Kwa hiyo ni mechi ngumu ya maamuzi. Kwa hiyo tumejipanga, kifupi tumejipanga.
Kesho Maji Coast na City Boys hapa hapa, tuwai mapema, tunakuja kula kiporo. Kwa hivi sasa Madenge wanaongoza bao moja. Mpira umekwisha. Ni kwamba kesho Maji Coast na City Boys hapa hapa, tuwai mapema.
Mchezaji bora wa mechi ya leo ni Mayele kutoka Madenge.
Kwa majina naitwa Kasim Shaibu almaarufu kama Kassim Mayele. Leo najisikia furaha kuwa man of the match katika mchezo wetu wa leo, katika mchezo mgumu kama huu kati ya Madenge na wapinzani wetu. Nashukuru sana, najisikia furaha kuwa mchezaji bora katika wachezaji 22. Kwangu ni furaha, inaniongezea kufanya zaidi. Shukrani.
Mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo tumekubali tumefungwa. Mpira tulianza vizuri, tumepoteza penalty, tukafungwa goli. Kipindi cha pili tukarudi kivingine, tuka press. Basi tunakubali kushindwa, asiyeshindwa sio mpinzani. Tumetolewa kwenye mashindano mwaka huu, haikuwa bahati yetu.
Bwana, najisikia furaha kubwa sana kupata matokeo mchezo wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumaliza mechi salama bila mchezaji wangu hata mmoja kupata majeruhi. Mashabiki tunawashukuru kwa kutusapoti, kwa kusupport timu yao, kwa sababu Madenge ni timu ya watu. Na pia napenda wajitokeze kwa wingi zaidi mchezo wa robo finali.